Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Shangwe na vigelegele Khartoum nchini Sudan baada ya baraza la jeshi linalotawala na umoja wa upinzani kukubaliana kugawana madaraka na kuunda serikali ya mpito. Familia za watu waliopoteza jamaa zao katika ajali ya ndege nchini Ethiopia wanaamini Boeing ilithamini zaidi kupata faida kuliko usalama wa abiria. Imechukua zaidi ya muongo mmoja, ila mama huyu sasa amefanikiwa kupata fidia kufuatia kifo cha mwanawe wa kiume kutokea kwenye mahabusu ya polisi baada ya kipigo kikali.
Tuko katika mapumziko, manake mechi ya Benin na Morocco wamekabana koo kabisa, wako sare ya 1-1. Tunasubiri muda wa ziada, usende mbali.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Raia wa Sudan wamekuwa wakisherehekea katika barabara za mji mkuu Khartoum baada ya baraza linalotawala la kijeshi na muungano wa upinzani kukubaliana kuhusu kuunda kwa serikali ya mpito. Hili linatokea baada ya mchakato wa upatanishi wa muungano wa Afrika kufuatia kuzima vibaya kwa maandamano mwezi mmoja uliopita. Kama hili litafaulu, baada ya miaka mitatu ya serikali ya mpito, nchi hiyo itakuwa na uchaguzi mkuu. Makubaliano haya yanajumuisha nini hasa?
Ni muda waliokuwa wakisubiri kwa hamu. Walipitia machungu kusudi waishuhudie siku hii, wakati ambao wanajeshi watakaporuhusu serikali ya kiraia. Sherehe lizitanda kote punde tu tangazo lilipotolewa. Na kama ishara ya mwanzo mpya, kwa mara ya kwanza hakutakuwepo na maafisa wa usalama barabarani katika kipindi cha miezi kadhaa. Lakini wanajeshi hawa hawajaondoka moja kwa moja.
على مجهوداتهم وصبرهم على الجميع. وأيضا نشكر لإخوتنا في الحرية والتغيير على الروح الطيبة، وأن هذا الاتفاق له ما بعده.
Makubaliano haya yatajumuisha kila mtu, hakuna atakayeachwa nje na itakidhi matakwa ya Wasudan.
Wapatanishi wa Muungano wa Afrika wanasema wanajeshi wataongoza baraza la juu la uamuzi na kuwepo kwa mwaka mmoja na nusu.
إقامة مجلس للسيادة بالتناوب بين العسكريين والمدنيين
Pande zote mbili zimekubaliana kuunda baraza huru na lenye usawa kati ya pande zote, wanajeshi na raia, kwa muda wa miaka 3 au zaidi, na pia kukubaliana kuhusu serikali huru ya kiraia ya wataalamu itakayoongozwa na waziri mkuu, ambayo itakuwa na uwezo wa kuifanyia kazi nchi.
ولمدة 3 سنوات أو تزيد قليلا. اتفقا كذلك على إقامة حكومة مدنية سميت.
Viongozi wa kiraia wanafahamu fika kwa shughuli ya uongozi itakuwa pevu. Hata wakati wengine wanaendelea kusherehekea, wengine tayari wana wasiwasi kuhusu makubaliano hayo na wamekuwa hawana imani na lengo la wanajeshi. Sudan inaanza mwanzo mpya, mwanzo wa serikali ya mpito yenye kujumuisha kila kitu, kutuliza hali ya hofu iliyokuwepo kwa miezi kadhaa. Na wengi wanatarajia kuwa utakuwa mwanzo wenye matumaini mazuri kwa nchi. Suluma Kasim, BBC.
Na sasa basi hapa kuchambua zaidi swala hilo naungana na mchambuzi wetu wa masuala ya Mashariki ya Kati na Afrika, Ahmed Rajab. Karibu sana Ahmed.
Asante.
Wa Sudan wamesherehekea, kwa hiyo sasa tuna kila sababu ya kushukuru, mambo shwari Sudan, sio?
Mambo si shwari hivyo, kwa sababu bado suluhisho la kudumu halijapatikana, na inavyoonyesha kwa sasa ni kwamba wanajeshi bado ndo wenye nguvu na wapinzani wanaoingia katika baraza huru litakalokuwa linatawala wanaingia kwenye baraza hiyo wakiwa katika udhaifu fulani, hali yao ni dhaifu kuliko walivyokuwa zamani. Kwa hivyo hali bado si ya kuridhisha, kwa sababu wengi vile vile miongoni mwa waandamanaji na wapinzani hawakufanikiwa na mapatano yaliyopatikana haya.
Unaposema upinzani hali yao dhaifu, kwa maana gani?
Dhaifu kwa sababu wanakwenda katika baraza hilo ambalo kiongozi wake, mkuu wake atakuwa ni mwanajeshi kwa muda wa miezi 21, na halafu ndipo wao watapokuwa na uwezo wa kuwa na raia kuliongoza hilo kwa miezi 18. Na sasa katika ile miezi 21 nini wanajeshi watakalofanya. Jeshi lenyewe tunajua limegawika, lakini vile vile limeungana kutaka kuendelea kutawala na kuwa na usemi katika utawala wa Sudan.
Kwa hiyo katika haya makubaliano waliokubaliana watapishana, kumbe jeshi ndo linaanza, sio raia, sio?
Wanaanza jeshi halafu baadaye ndo raia. Na tumeona jinsi jeshi katika Sudan, historia ya Sudan, jeshi mara nyingi limekuwa likiwachezea wanasiasa wapinzani wa Sudan. Wanaridhia mambo kidogo, wanafurahi wanasiasa, baadaye nakuja tena kupindua na inaendelea na mtindo ule ule.
Lakini unavyosema kihistoria ndivyo inavyokuwa, lakini labda safari hii sijui kama haina tofauti kutokana na wananchi wenyewe wamekuwa na hamasa kupita kiasi, au hata zamani walikuwa na hamasa hizo hizo.
Wananchi walikuwa na hamasa, na wananchi ndio nguvu pekee ambayo wapinzani wanayo, wale wanaopinga huu utawala wa kijeshi. Lakini wanajeshi pia wana nguvu nyingine, na nguvu hizi za nje, madola kama Saudi Arabia, Misri na nchi za Ghuba za UAE ambazo hawapendelei kuona kwamba panaibuka serikali ya kidemokrasia inaendeshwa na raia katika nchi ya Sudan.
Na shukran sana mchambuzi wetu huyo Ahmed Rajab wa masuala ya Mashariki ya Kati na Afrika. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Afisa mmoja mwenye cheo kikubwa nchini Iran amesema nchi yake inafaa kuizuia meli ya mafuta ya Uingereza ili kulipiza kisasi kutekwa kwa meli yake ya mafuta siku ya Alhamis. Mohsin Rezai, mjumbe wa baraza linaloshauri uongozi wa nchi, amesema ikiwa Uingereza haitaiachia meli hiyo, basi utakuwa ni wajibu wa mamlaka ya Iran kuikamata meli ya Uingereza. Algeria imekuwa ikisherehekea siku ilipopata uhuru huku maandamano ya kutaka mabadiliko ya demokrasia yakiingia juma la 20. Awali juma hili, rais wa mpito Abdulkadir Ben Salah ametoa wito kufanywa mashauriano yatakayoshirikisha taifa zima ili kutayarisha uchaguzi wa rais uliochelewa. Muhula wa Rais Ben Salah unamalizika juma lijalo. Serikali ya Tunisia imepiga marufuku uvaaji wa niqab hadharani ikiwemo katika ofisi za serikali. Imesema uamuzi huo unatokana na sababu za usalama. Niqab hufunika uso mzima wa mwanamke isipokuwa macho. Wapiganaji wa Kiislamu wamefanya mashambulio kadhaa nchini Tunisia juma lililopita. Watu wawili waliuawa katika shambulio la kujitolea mhanga mjini Tunis. Familia za watu 157 waliokufa katika ajali ya ndege Boeing 737 Max nchini Ethiopia mwezi Machi zimeiambia BBC zinaamini kampuni hiyo iliweka kipaumbele faida kuliko usalama wa ndugu zao. Jamaa wamesema hawaelewi kwa nini kufikia sasa hakuna aliyekamatwa. Kwa upande wake, Boeing imeomba msamaha kwa kupoteza maisha ya watu hao. Alex Muridhi anaarifu zaidi.
Everywhere we look, there's a blank where she should be.
Huzuni ya kumpoteza mwanao bado ni halisi. Mwanao alikuwa abiria katika ndege aina ya Boeing iliyoanguka nchini Ethiopia.
Sammy is right here.
Alikuwa mmoja wa abiria 157. Ilikuwa ndege ya pili ya Boeing kuanguka katika muda wa miezi 5. Ripoti za mapema zinasema ajali hizo zilitokea kwa sababu moja. Ndege hiyo ya 737 Max imesitishwa tangu wakati huo. Wakosoaji wamesema uzinduzi wa ndege hiyo uliharakishwa na kwamba Boeing walikata kona katika kuhakikisha usalama wa ndege hiyo.
Definitely my daughter died for the profit of Boeing. And I don't want anyone else to die for that reason.
Bila shaka mwanangu alifariki kwa manufaa ya Boeing, wala sitaki mtu mwingine afariki dunia kwa njia hii.
I want these planes to be safe and invest in the company and the hardware, the infrastructure to make our aviation system safe.
Nataka ndege hizi ziwe salama.
Nadia na Michael wanataka maelezo kamili ya kwa nini mwanao aliaga, na vita hivi vimewapeleka kwa wakuu katika serikali ya Marekani.
Well, I lost my wife, Carol, my three children, Ryan, Kelly, and Ruby.
Nilimpoteza mke wangu, wanangu watatu pamoja na mama mkwe.
And I also lost my mom-in-law. I feel so lonely. And I look at people, I see them with their children playing outside.
Nahisi upweke sana. Nawaona wazazi wengine na watoto wao wakicheza nje na najua siwezi cheza tena na wanangu.
And I know I cannot have my children with me.
Paul Njoroge alipoteza familia yake yote. Anaamini bado angekuwa hai iwapo Boeing wangesitisha utumizi wa ndege hizo mapema.
The crash of Ethiopian Airlines flight 302 was preventable.
Ajali ya ndege ya Ethiopia 302 ingezuiliwa, lakini watu hawa walijua kwamba hawangepatwa na hatia, hawangefungwa jela, la sivyo wangesitisha utumizi wa ndege hizo.
Not face years in prison, then they would have grounded those planes in November.
Boeing ilikataa kufanya mahojiano na BBC, lakini katika taarifa kwa vyombo vya habari walisema wanasikitika kupoteza maisha katika ajali hizi na wanajitahidi kurejesha imani katika miezi ijayo. Lakini kwa familia maisha yamebadilika kabisa. Lengo sasa ni kutafuta ukweli. Alex Mureithi, BBC.
Hii ni BBC. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Umati wa raia wa Sudan wamekuwa wakisherehekea mwafaka uliofikiwa baina ya baraza kuu la utawala wa kijeshi na viongozi wa upinzani kuhusu kuundwa kwa serikali ya mpito. Makubaliano hayo ni baada ya wiki kadhaa za wapatanishi kutoka Afrika kuingilia kati baada ya maandamano yaliyozimwa kwa nguvu za jeshi mwezi uliopita. Jamaa wa watu waliokufa katika ajali za ndege za Boeing wanasema kampuni hiyo imeipa kipaumbele faida kuliko maisha ya jamaa zao. Wamesema hawaelewi kwa nini kufikia sasa hakuna aliyekamatwa. Kwa upande wake, Boeing imeomba msamaha kwa maisha ya watu yaliyopotea. Na sasa basi ni wakati wa kupata taarifa za michezo. Naungana na mwanamichezo wetu Dai Yusuf moja kwa moja kutoka mjini Cairo kutupa habari za AFCON.
Nam, asante sana Zuhra. Hapa Cairo tunafuatilia 16 bora imeanza basi mtanange katika AFCON ambapo Benin wanakutana na Morocco, na kwa sasa tunavyozungumza wako sare ya 1-1, lakini tatizo ni kwamba katika uwanja wa Salam hapa Cairo ni kwamba kunanyesha kadi za manjano baada ya kwamba mechi inaonekana ni kukabana koo. Lakini sasa tukiangalia zaidi kwamba nani anayesifiwa kusukuma ajenda yao zaidi ni kocha wa Morocco Herve Renard, ambaye tayari yeye binafsi ameshinda kikombe hiki mara mbili. Sikiliza hadithi yake, uangalie inavyotia moyo.
J'ai fait des vitres, j'ai fait des nettoyages de moquettes, comme tous ceux qui connaissent le nettoyage industriel, et voilà, mais j'ai pas honte.
Nilisafisha madirisha na mazulia na pia kazi zingine kubwa za usafishaji na sioni aibu.
Hii ni hadithi ya Herve Renard, jinsi alivyoanza maisha kwa kusafisha mapipa ya takataka hadi kuwa kocha aliyefanikiwa zaidi katika soka la Afrika. Inaanzia hapa eneo la Cote d'Azur, kusini mwa Ufaransa.
J'ai fait un match en première division, j'ai fait un match de Coupe de France avec professionnels, et puis ça s'arrête là.
Nilicheza mechi katika ligi kuu na pia katika kombe la shirikisho Ufaransa, lakini nikaachia hapo. Nilifurahia, lakini haikutosha kujiweka vizuri kwa ajili ya miaka ya kustaafu, kwa hivyo nilitafuta jambo lingine.
Ça ne dérange pas de pouvoir anticiper la retraite.
Baada ya kuacha kucheza soka, alihitaji ajira nyingine iliyohusisha kubeba mapipa ya takataka na kusafisha nyumba.
Déjà, je remercie la personne qui m'a permis de faire ça, c'est monsieur Pierre Romero.
Namshukuru mtu aliyenisaidia kufanya hivyo, alikuwa Pierre Romero.
Et Hervé Renard a été un de mes collaborateurs dans l'entreprise nettoyage des immeubles que j'administrais.
Herve Renard alinifanyia kazi akiwa na kampuni ya kufanya usafi. Alisafisha nyumba ambazo nilikuwa nasimamia.
C'était un amoureux du football qui avait été président au FC Rouen et il m'a donné cette opportunité qu'à l'époque, je ne pensais pas
Alipenda soka sana na alikuwa mkurugenzi wa klabu ya FC Rouen. Alinipa nafasi ambayo wakati huo sikuiona kama zawadi.
cadeau.
Ilikuwa maisha magumu kuliko ya mwanafunzi au mchezaji wa kulipwa.
C'était une vie différente que d'être stagiaire ou professionnel au football.
Herve alianzisha kampuni yake ya kufanya usafi. Mmoja wa waajiri wake alikuwa mchezaji mstaafu aliyemfunza hapo awali.
Je me levais à 2h30 du matin, je terminais vers midi.
Nilikuwa naamka saa 8:30 za usiku na kumaliza kazi saa 6 mchana.
Je partais à 17h à Draguignan pour l'entraînement et puis je faisais l'entraînement, je rentrais vers 21h, 21h15, le temps de manger, d'aller se coucher vers 23h maximum, dormir 5 heures et puis faire une bonne sieste.
Kisha saa 11 jioni naondoka kwenda Draguignan kufanya mazoezi na timu. Baada ya mazoezi narudi nyumbani saa 3 hivi kula. Nilikuwa naenda kulala saa 5, usingizi wa saa 4 au 5, kisha lepelepe alasiri. Ndiyo ilikuwa maisha yangu kwa miaka 8.
Voilà, ça a été mon rythme de vie pendant 8 ans.
Un métier très difficile, un métier où les gens sont exigeants, pas toujours agréables, mais il avait, bon ben, il savait faire, il a su faire.
Ilikuwa ngumu kufanya kazi na watu wenye matakwa mengi na wasio na shukrani, lakini alijua cha kufanya.
Alialikwa na kocha mkongwe Claude Leroy.
Et il était dans ma voiture, on avait été voir un match de foot.
Tulikuwa katika gari langu baada ya kutazama mechi.
Il y a Claude Leroy qui m'appelle, et il me dit, je viens de signer à Shanghai et je cherche un adjoint.
Claude Leroy alinipigia simu, aliniambia amepewa mkataba na klabu ya Shanghai na ilihitaji msaidizi.
Et j'ai dit à Hervé, j'ai dit, ça t'intéresse?
Kisha nikamuuliza Herve, unataka kwenda?
Il dit, oui.
Akasema ndiyo.
Et donc il est reparti à Avignon le soir et il a signé.
Tulikwenda jioni hiyo na akatia sahihi.
He more or less took his bags and went.
Mara moja alichukua mikoba yake na kuondoka.
I was sure that he was going to make it.
Nilijua atafanikiwa.
He's a very determined person, and I'm not surprised at all.
Ni mtu aliyejiamini na kwa hivyo hainishangazi. Ukiwa umefanya mambo kama haya, unaweza kufanya kitu chochote.
When you've done things like this, you can do anything.
C'est quelqu'un qui est devenu un peu plus qu'un ami,
Kwangu alikuwa zaidi ya rafiki. Alikuwa kama mwanangu, namuonea fahari.
comme un fils naturel presque.
Nafurahia mambo aliyofanikisha kwa sababu anastahili.
Mais j'en suis très fier. Je suis très heureux de ses résultats Parce qu'il le mérite.
C'est la meilleure école que je pouvais avoir pour la vie que je vis.
Kazi hiyo ilikuwa shule yangu ya maisha na naiona hivyo hata leo.
Il faut passer par certains échecs et des moments difficiles, mais ça permet de s'armer encore plus, je pense.
Lazima upitie mambo magumu, lakini yote yanakuimarisha.
Namna katika muda mfupi ujao usiokuwa mrefu, timu iliyosalia katika shindano hili la AFCON Uganda kutoka Afrika Mashariki wanaingia katika uwanja wa Cairo International kupambana na Senegal. Na mshambuliaji wa Liverpool Sadio Mane anasema kwamba kwake itakuwa ni ndoto kubwa sana kuweza kuisaidia nchi yake kupata kikombe hiki au kushinda. Lakini mwaka 2002 Senegal iliwahi kutokea nafasi ya pili katika kikombe hiki, na mmoja wa wachezaji aliyecheza mechi hiyo Alassane Dior anasema kwamba anaona shindano kati ya Sadio Mane na Mo Salah itasukuma utendakazi wao uwanjani.
Pas fatigué, hein, parce que je sais que c'est un
Kwa mtazamo wangu, sioni kama amechoka kwa sababu yeye ni mtu mwenye nguvu.
il arrive à répéter les efforts.
Yeye ni mkakamavu. Swala kwangu pekee ni hivi vita vya ubabe kati yake na Mo Salah, kwa sababu kila mtu anasema kuwa michuano hii ya AFCON itabaini hatima ya atakayetuzwa Ballon d'Or, na naamini kuwa hii inaweza kuathiri ufanisi wake, lakini lazima ahakikishe kuwa anacheza kwa manufaa ya timu muda wote wa mashindano.
Mon seul problème, c'est que c'est cette adversité-là que je ressens entre lui et Mohamed Salah. Ce qui peut le faire un peu déjouer. Donc c'est ça qui faire attention. Parce que forcément, tout le monde dit que c'est partagé pour le Ballon d'Or.
Hao Uganda ambao tunazungumzia walimaliza wa pili katika kundi lao na Miss wakiwa lakini wamegubikwa katika siku zilizopita na mzozo kuhusu malipo ya marupurupu yao. Awali kidogo nimekutana na mchambuzi kutoka Uganda anayefuatilia mechi yao Abdurrahman Saddam kupata tathmini yake.
Lakini alhamdulillah kila kitu kiko sawa. Wanini wameingia, nchi yetu imeingiamu, wote wamepata pesa zao. Inshallah leo watafanya mchezo mzuri.
Hata bila mazoezi ya kutosha kwa sababu ya mgomo.
La, wamefanya mazoezi, wamekosa mazoezi moja tu, lakini masiku wote walikuwa wamefanya mazoezi. Ndio siku moja tu wajafanya mazoezi.
Nyinyi sasa Uganda ndio timu kali ambayo inatazamiwa Afrika Mashariki, wote wanatizama sasa Uganda. Ukiangalia namna walivyocheza katika awamu za kufuzu hadi wamefika sasa hapa awamu ya 16 bora, ni nini ambacho ungeshauri wabadilishe ili waendelee kushikilia mwongozo huo?
Tuko na shida kwa strikers wetu, yani wengine wako selfish, wengine yanafika box anaonekana kama anaogopa, ndio maana yake. Lakini kocha ametuambia jana amefanya nini, amefanya change leo, inshallah tutaona change kwa machi ya leo ya Senegal. Lakini kwa zile machi zenye zimeanza kuwa na shida na defense, tumeshaimaliza sasa hii.
Ukiangalia timu ya Senegal mnapokutana nao, na ukweli uko wapi kuhusu nguvu yao ambayo labda unaona wao wanatisha zaidi?
Watu wote wanasema sijui ama Senegal itapiga ama nini, lakini mimi nahisi timu yangu imekuja kwa AFCON kucheza kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Hebu tuangalie basi timu zingine ambazo zimepita, tukiachana na mechi yenu leo na Senegal. Kuna Morocco, tuko na kina Algeria, tuko na mwenyeji Misri. Wewe umewapima vipi sasa kulingana baada ya kutizama mechi zao za mwanzo mpaka kufika sasa, umeanza kuona vipi, nini ambacho
Kwa ukweli timu ya Algeria ni timu nzuri sana. Timu ya Egypt yani anataka vitu vingi kuimprove. Si timu ile kwenye tulikuwa tunajua. Yani ni bahati mbaya sisi wametupigia mbili, lakini mtu kwenye ameona machi yetu, ameona mstawa yao, mstawa si mstawa ile yenyewe ya Egypt kwenye tulikuwa tunajua. Lakini naona Algeria iko sawa na Morocco pia iko sawa. Na zingine pia, lakini Algeria ndio naona itafika mwisho na sisi.
timu ambayo ilipenya kwa bahati nasibu, kwa mfano kama DRC, sijui wewe unaitizama vipi? Unaona?
DRC, DRC it's a surprise team, yani performance yao imekuja kwa surprise. Yani hata jana nimeona nimesema ama timu hii imeleta nguvu kwa mwisho, inaonekana itafika semifinal pia.
Unaona hivyo?
Yeah, kwa ajili ni watu wazuri.
Maanake inaonekana kama bahati nasibu timu nyingi zinapita. Umetaja kwamba timu ya Misri huoni kama wana nguvu, kwa hiyo bahati yao ni kwamba tu wanacheza nyumbani
Sasa wacha nikwambie kwa ukweli, hata timu ya Congo inashinda timu ya Egypt kwa namna wanavyocheza.
kwa namna wanavyocheza.
Ni watu wazuri, lakini ni bahati mbaya zile machi za mwanzo bahati yao itakuwa nzuri. Lakini sasa hii hujaona timu yao na Zimbabwe, machi yao ya Zimbabwe. Yaani hata Musa ameshangaa amesema hiyo Kongo iko wapi? Ndio. Sasa naona Kongo hiyo msidharau, inaweza kuwa timu nzuri kushinda na zingine. Ndio.
Nam Abdurrahman Saddam huyo. Na kesho basi Nigeria wanaenda kukutana na Cameroon na wenyeji kina Mo Salah ambaye mwenyewe ana homa wanakwenda kukutana na Afrika Kusini. Kwako Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf. Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Mama mmoja nchini Uganda amepewa fidia zaidi ya dola 6,500 kufuatia kifo cha mwanawe wa kiume kwenye mahabusu ya polisi. Mahakama Kuu mjini Kampala inasema kijana wake wa miaka 17 Ronald Bichahaga alipigwa vibaya na kuteswa kisha akaachwa afe kwenye mahabusu. Imechukua zaidi ya mwongo mmoja kwa familia kupata hukumu ya shauri hili. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Miaka 12 baada ya kifo cha kijana wake, huzuni ya Joyce Namata bado ni halisi na haijapungua.
Ronald Mutini Bikyaga yali mwana w'abantu era kuno baali bamwagala nnyo.
Alikuwa mtoto wa kila mtu na watu walimpenda sana. Hakuna ambaye angelalamika dhidi yake.
Tewali alina complain yonna ku mwana wange.
Alikuwa mtu mcheshi na mwenye marafiki wengi.
Kaali kalenzi nga kajagujagu, kayina emikwano.
Hii ni picha ya zamani ya Ronald Bicahaga. Alikuwa na umri wa miaka 17 wakati alipouawa na polisi wa Uganda. Mama yake amekuwa akipigania kupata fidia. Joyce ameshtushwa ilipoamriwa alipwe dola 6,700 au milioni 25 tu za Uganda, uamuzi uliotolewa mahakamani akiwa hayupo.
Nawulidde ali ku kasimu kange kuno ku mawulire ku makya, ne mbiwulirako ne ŋŋamba, a ndowooza bya bulimba.
Kwanza nilisikia kwenye habari redioni kwenye simu yangu ndogo. Kwa mara ya kwanza nilidhani lazima wanadanganya hawa.
Bampadde miliyoni 25,
Milioni 25 kwa mwanangu?
miliyoni 25 ku mwana wange.
Ronald alitoka jioni kwenda kuangalia filamu kwenye ukumbi huu wa video saa chache kabla ya kuuawa. Walioshuhudia wanasema kulikuwa na ugomvi nje ya ukumbi wa video wakati maafisa watatu wa polisi walipokuja kumkamata. Walimpiga na kumburura kwenda kituo cha polisi cha karibu. Familia yake na majirani wakamfuata kituo cha polisi.
Hiki kilikuwa ni kituo cha polisi cha Nabbingo ambako kaka yangu aliletwa. Alikuwa anapiga kelele, wananichukua, wananichukua, lakini sijui nimefanya nini.
Jamii hapa ilipatwa na hasira baada ya kuuawa kwa Ronald. Mmiliki wa nyumba hii aliwafukuza polisi. Tangu wakati huo wamehamia kule upande wa pili wa barabara. Kwa siku kadhaa sasa, BBC imekuwa ikijaribu kujua nini hasa kilichotokea kwa maafisa waliomuua Ronald. Mamlaka mpaka sasa hawajatoa majibu. Familia sasa inafanya mipango ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama na wanadai kulipwa fidia ya dola 80,000 kutoka serikalini. Tayari imeshakuwa safari ngumu, lakini Joyce na familia yake wanaamini kabisa kuwa wanastahili haki. Zawadi Machibya, BBC.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.